Nabii, kuna mambo ambayo hayapo sawa hapa kanisani. Kuna minong'ono kuhusu mkeo. Kuna mambo ya chini chini ya uvumi ambayo mimi mwenyewe siyapendi. Hebu jaribu kitu kimoja. Kama wewe na mkeo hampo sawa, hebu jaribu kukaa kulitengeneza hili ili liende kwenye mstari.
Oh, mzee wangu Makoti, mimi nimekuelewa sana. Kuna jambo moja nataka nikueleze. Wanawake kuna wakati hisia zinawaongoza kuliko akili. Sasa kwa sisi watumishi wa Mungu ama wateule wa Mungu tunatakiwa kuwa na hekima na busara sana. Unajua mke wangu mimi huwa sijui nianzie wapi. Wewe ni mzee wangu wa kanisa na kuamini sana. Huyu mwanamke shida alionayo, anapenda kuniona muda mwingi nyumbani. Ukitazama mimi niko na huduma kanisani, wito wa Mungu. Sasa ni mambo ya kifamilia huwa sipendi kuyaweka kipaumbele sana, kwa sababu nimemzoea mke wangu na hakuna shida yoyote zaidi ya yeye upendo unamtawala sana. Lakini watu hao wanaomchafua na kumsema vibaya mke wangu, naomba unisaidie jambo moja. Naomba wanyamazishe. Nitahitaji majibu yako, maana kesho nitawahi asubuhi sana hapa.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitafanya hivyo. Nafikiri kila kitu nitakimaliza na kila kitu kitakaa sawa.
Mzee Makoti, nakueleza hivyo kwa sababu moja. Ukizichekea tetesi zitaleta maneno, na maneno ukiyachekea yanaleta ugomvi, na ukiuacha ugomvi utawale utaleta mpasuko wa kanisa. Hii sio nzuri kabisa.
Nakuelewa. Kwa vile nimesema kila kitu nitakimaliza, hiyo kazi umenipa, ila tu na wazo moja. Hebu jaribu kuangalia familia yako, ichunguze vizuri, ili mradi mambo yakae sawa.
Fanya nilichokueleza. Ubarikiwe sana.
Ubarikiwe.
Usalimie na familia yako.
Hamna tabu.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, teka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu.
Shemeji.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Vipi masomo yanaendeleaje?
Shemeji, masomo yaendelee vizuri kwa sababu kuna changamoto ambayo inafanya masomo yasiendelee vizuri. Nilirudishwa ada baada ya shuleni ada kuisha. Kwa hiyo saizi nipo nyumbani tu, siendelei kusoma wala nini kwa sababu ada imeisha.
Alinidokezea dada yako na nalifanyia kazi Na hizi siku ngapi mbele hapa kuna pesa ambayo naitarajia, nahisi Mungu atanibarikia, nitaipata hiyo fedha na nitakupatia kwa ajili ya kwenda kuipeleka shule. Hivi unasali kweli wewe?
Waga naendaga siku moja moja. Unakuta Jumapili ikifika sina kazi, ninaenda kanisani.
Aisee, lakini mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hata zikija zile siku mbaya, unakuwa tayari wewe ulishakuwa umeshamkumbuka. Kwa hiyo zile siku mbaya au uzee unavyokuwa unakukaribia, tayari unakuwa ulishakuwa kwenye njia sahihi ya Mungu. Mimi naona hata hizi shule zinakuwa zina watu tofauti tofauti. Kuna kuwa na majini, kuna nguvu za giza, kuna kuwa na wachawi. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unamtumikia Bwana, Bwana huwa anakuwa anatenda kwa kila jambo. Kwa hiyo ukishamtumainia Bwana, hata haya mambo ya ada, mambo sijui ya nini, yanakuwa yanafanyika kwa wepesi zaidi, kwa sababu Bwana anakuwa ameshajitwalia utukufu wake, kwa sababu anajua yule mtu fulani ni mja wangu. Hivyo kwa sababu Mungu anajua wewe ni mja wake, kwa hiyo hawezi kukuacha kwenye jambo lolote. Kwa hiyo hivyo naona tunaweza hata tukaomba kidogo, nipe mkono wako, tukaomba kidogo ya ili Mungu azidi kuanguka kwenye maisha yako. Lakini naomba tuombe kwa ajili ya ada. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, angalia muda huu ni saa na wakati tunakwenda kuomba. Bwana, nenda katujilie neema. Angalia kijana wako huyu, pengine alikuacha mahala fulani, lakini kwa kumbukumbu zake anasema bado anakukumbuka wewe Mwenyezi Mungu. Naomba kafanye wepesi kwa kila jambo, kafanye wepesi kwenye ada, kafanye wepesi kwenye elimu yake, kafanye wepesi kwenye maisha yake. Nenda kamtolee roho za vishawishi, nenda kamtolee roho za mapenzi ambayo, naomba mtolee vishawishi. Pia wanawake wao wanakuwa ni vikwazo kwenye umri kama huu wa balehe. Mungu, naomba kamuoneshe kwamba wewe ni mshindi, kamuoneshe kwamba wewe ni Mungu ambaye haushindwi na jambo lolote. Naomba kaitie neema kwenye hii familia. Lakini Mungu, naomba pia unifanyie wepesi, nitafute ada ya kijana huyu. Bwana, naomba kanene naye. Bwana, naomba kamtetee kijana huyu. Bwana, naomba kanene na huyu kijana. Shinda rabo shikarira sibola la sira la sita. Shinda la sira la sina la.
Binti yangu,
Abe baba.
kuna maneno yanaenea sana pale kanisani kwetu kuhusu familia ya nabii na hasa mama nabii, na tunavyoendeleza haya maneno tunalichafua kanisa, na sidhani kama atatoka mtu wa nje akatoa maneno kanisani. Mimi ninavyojua ni nyinyi mabinti ambaye mnatoa taarifa pale kanisani na mnaisambaza huko nje.
Baba, ni sisi tena?
Sijasema ni wewe, namaanisha haya maneno yanatokea kanisani na haiwezekani atoke mtu wa nje akayapata maneno pale kanisani. Ina maana nyinyi mabinti ndio mnaotoa maneno pale kanisani na mnaanza kuyasambaza nje. Hii haimpendezi Mungu. Ujue wale ni watumishi wa Mungu, wanatuongoza sisi katika njia iliyonyooka. Sasa inapofikia kipindi tunaanza kuwatangaza vibaya, kuwasema vibaya, sidhani kama tunamnufaisha mtu. Hii tunajichafua wenyewe na kujitengenezea dhambi. Tunaendelea kujiongezea madhambi ambaye hayana sababu katika kanisa letu. Na msisahau kuwa kanisa letu linaendelea kuchafuka. Na kuagiza waambie mabinti wenzako, sipendi hii na sitataka nirudi tena kwako kwa ajili ya kukupa ujumbe tena. Bila shaka hata wewe hizi tetesi umezisikia sikia.
Lakini baba.
Nisikilize.
Jambo la msingi ni kuzungumza na wenzio, si vinginevyo. Na najua unawahi mazoezini saa hizi,
Ndiyo baba.
unaweza kwenda.
Sawa, asante.
Haya, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kilaka, samahani, naomba nikopeshe chumvi.
Hapana bana, kwa sababu najua nikikukopesha basi nakuwa ndio nishakufukuza.
Jamani Kilaka, naomba nikopeshe chumvi rafiki yangu.
Utanisamehe kwa leo, kwa sababu naelewa mteja yeyote ili umfukuze dukani kwako basi mkopeshe, kwa sababu pale tu atakapokuwa anataka kuja dukani kwako akikumbuka anadaiwa hatakuja. Kwa hiyo siwezi nikakukopesha. Alafu Suniva, mara nyingi sana nilikuwa nikikusihi uje kanisani kwetu, kwa sababu naelewa hizi shida ndogo ndogo hutokuwa nazo tena. Yaani ukija kanisani kwetu, cha kwanza utapata uponyaji, cha pili hutosumbukwa na kitu chochote, cha tatu utapata pesa. Hizi shida hutokuwa nazo tena. Hem, njoo kanisani kwetu basi.
Mbona mara nyingi huwa nawazaga kuja kanisani kwenu? Ila sikiliza, nikipata mchumba wa kunioa kanisani kwenu nitakuja.
Mbona swala dogo sana hilo. Sasa sikiliza Suniva, Jumapili njoo kanisani kwetu. Kwanza kanisani kwetu vijana wengi hawajaoa kuliko mabinti walioolewa. Hivyo ukija tu kanisani kwetu lazima utapata mchumba, hata kama haitokuwa riziki yako kupata mchumba. Akikuwekea tu mkono nabii wetu, warai unapata mchumba. Kwa kuwa umeniahidi utakuja kanisani kwetu, hacha nikupe chumvi. Kingine nini unataka?
Nilikuwa nahitaji chumvi tu.
Suniva, hebu kuwa huru basi. Mimi nakukopesha masoda.
Haya.
Hii hapa.
Haya, asante.
Sawa. Bye.
Haya, bye.
Sawa.
Asante Yesu. Jehova. Hivi mke wangu, kwa nini umekuwa wa kupuuza sana kauli zangu? Eh? Eh? Kipi ni nene juu yako ukifanye kwa usahihi zaidi au ukiache kwa kupenda kupitia moyo wako? Nilikwambia nini mke wangu kuhusu wewe kufanya biashara yoyote? Nilitoa katazo, lakini umekuwa ni mtu ambaye unaweza ukajiamlia mambo yako, si ndio?
Mume wangu Bantu, we mwenyewe ni shahidi. Hiyo kazi ninayoifanya inasaidia baadhi ya mahitaji humu ndani. Aya, hivi una kumbukumbu mara ya mwisho wewe kuacha 5,000 humu ndani ni lini? Zaidi zaidi ni 1500, 2000. Hivi unahisi kwa mahitaji yangu mimi na mahitaji ya humu ndani, hiyo hela inakizi? Tuachane na hayo. Tukija kwenye swala la mdogo wangu. Sasa hivi ni mwezi mzima yuko nyumbani, kakosa ada ya shule. Ehe. Alafu nataka mimi nisifanye kazi.
Hebu nisikilize kwa umakini zaidi. Kama uliona unaweza ukafanya biashara zako, ungefanya kabla sijakuoa. Mimi nina sheria zangu ndani. Kama ulikuwa una uwezo, unaona ukiwa huko kwenu unaweza kufanya, ungefanya kwenu, lakini sio uje ufanye biashara humu ndani. Mimi sitaki ufanye kazi. Naelewa kitu gani mimi nakizungumza, mke wangu Happy. Naelewa kitu gani ambacho mimi nataka ufanye na kitu gani ambacho mimi ni kama katazo. Na Biblia imeandika waheshimu wenye mamlaka. Mimi naona ukiendelea kujiamlia cha kufanya, hatima yangu mimi na wewe haitakuwa njema, haitakuwa njema kabisa. Naacha 1500, 2000 inatosha, inatukizi kwenye mambo ya kula, eh? Ndio hicho kipato tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ndio hicho kitu ambacho kinatakiwa kifanyike.
Mimi napenda kuacha hiyo 2000, napenda kuacha hiyo 1500, natamani kuacha hata milioni 1, lakini namsikiliza aliye juu, yeye aliyeiumba mbingu na ardhi, aliyeumba kila kitu, yani na vyote vionekanavyo, ndo yule anayejua kula yetu. Umenielewa? Kwa hiyo ni marufuku.
Bantu, nimekuheshimu vya kutosha, lakini sasa imefikia kikomo, na sasa hivi hauwezi kunizuia kufanya kazi. Nitafanya.
Majaribu unayopitia ni kipimo cha imani. Wewe endelea na Mungu wala usi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu.
Asante mdogo wangu Abigail. Unajua sasa hivi ni saa 3:30 eh? Saa 4 ibada inaanza. Vipi, huwezi kuacha hiyo nguo ukaja kushona baadaye tukitoka kanisani?
Sawa dada, ngoja nimalizie hii nguo ya huyu mtu, maana amenipa oda muda mrefu sana na hela ametoa. Kaniambia leo jioni anakuja kuifuata. Kesho sijui ana shughuli wapi huko. Sasa naogopa isipoisha hii nguo wakaja kuniletea vurugu.
Alafu Abigail, unajua pale kanisani watu wengi wanapenda sana uimbaji wako. Kwa hiyo bila wewe sidhani kama kuna chochote kitaendelea. Yaani ningeomba tu uache hapo one time, twende kanisani, tukirudi utamalizia.
Nafurahi kusikia hivyo. Ngoja basi nimalizie haraka haraka tuwahi kanisani.
Alafu nilitaka kusahau Abigail. Unajua mimi napenda sana kuimba kama wewe. Yaani napenda. Vipi, unaweza kunifundisha? Si unajua mimi nina sauti langu la kiume sana lilivyo zito. Yaani natamani siku moja na mimi nikisimama pale mbele, yaani Roho Mtakatifu ashuke, watu wabubujike, wanene kwa lugha zile, sijui liko la baba nini. Napenda.
Usijali dada yangu, waimbaji wako wengi sana pale kanisani, lakini natumaini na wewe nikikufundisha utajua kuimba kama mimi ninavyoimba. Watu watakuwa wakikuona wanabarikiwa. Umeona kama mimi vile leo nimetingwa, ungekuwa unajua kuimba na wewe ungeenda, mngeshirikiana, mngefanya huduma ya uimbaji, ningekuja mimi, tungeendelea. Sijali, ngoja nimalizie hii nguo.
Yaani nitashukuru sana, yaani nitashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina. Basi fanya haraka tuondoke.
Kiongozi, unajua nabii wetu mimi namwamini sana, ni nabii wa kweli, lakini changamoto kwa mke wake, inatakiwa ongeze sana imani.
Sahihi, hilo ni kweli. Angekuwa karibu na nabii, angekuwa mbali sana.
Ni kweli, ni kweli, imani pale ni ndogo, kuna namna, yaani pale kuna namna, niamini.
Mimi mwenyewe naona, hata mwenyewe kwa macho yako unaona.
Mzee Makoti,
Ndio, nakusikiliza.
nimekuita hapa kwa swala moja tu, maana ili swala nimeona sio vyema nikalizungumzia kanisani, na ndio maana nikaona nikuite uje nyumbani ili nikwambie. Kwa stage niliyofikia mimi na mume wangu, nahitaji kuachana na Bantu.
Unahitaji kuachana na Bantu mmeo? Kwani shida nini mpaka ukafikia kiwango hicho? Kwani vipi, Amri anakupiga, anakunyanyasa kwa namna yote? Sasa kwa nini mpaka ifikie kipindi wewe unataka kuachana naye, wakati hata maandiko ya Mungu yanakataza habari ya kuachana? Hebu niambie kinagaubaga, kuna nini?
Kusema ukweli, mzee wangu, Bantu hajawahi kunipiga wala kuninyanyasa na hata kunisaliti na mwanamke mwingine, wala hata kukuta ujumbe wa mwanamke kwenye simu yake. Sijawahi kukuta.
Sawa, sasa hapo hapo nataka nikazie. Kama hivyo vyote hajawahi kuvifanya, kwa nini unakimbilia haraka haraka kwa ajili ya kuachana?
Naachana na mume wangu Bantu si kwa sababu simpendi, bali ni kwa sababu hataki kutafuta hela. Na ukiangalia mimi nina familia inanitegemea, nina mdogo wangu ninamsomesha, ananitegemea mimi. Kuna kipindi mimi nilikuwa na vibiashara vidogo vidogo nilikuwa nafanya, lakini Bantu alinizuia kutokana na wivu wake wa kipumbavu, akiamini kwamba mimi nikifanya biashara nitakutana na wanaume wengine, kitu ambacho mimi sijawahi kufikiria kabisa. Aya, tuachane na hilo. Alinizuia nikaacha kufanya kazi. Sasa hivi tena nimeanzisha biashara nyingine kutokana na changamoto za humu ndani. Nina familia inanitegemea, lakini pia Bantu bado hataki. Na ndio maana mimi mzee wangu nimekuita nikwambie hili swala, mimi nataka niachane na Bantu.
Mungu apende hiyo kauli ya kuachana. Hebu naomba itoe kwanza.
Jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo.
Bwana Yesu asifiwe Abigaili.
Amina Kilaka.
Maandiko yanasema, tazama, nalisimama mlangoni na kubisha mlango. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake. Lakini haikuwa hivyo kabisa kwangu. Namaanisha ulinipatia namba ili muda wowote nikutafute. Mara kadhaa nilijaribu kupiga simu yako, haikupatikana. Inamaanisha ulinipa namba ya gari.
Kilaka, sikushukuru hata nilipokupatia hiyo namba ya gari. Ningekupatia namba ya ardhi je? Alafu nilifanya vile ili kupima uwepo wako wa akili. Je, ni kijana ambaye unakariri vifungu vya Biblia? Nimejua ya kuwa ni kijana ambaye unajituma sana kwenye kukariri vifungu vya Biblia. Ni vijana wachache sana wenye upeo kama wako. Na wewe ni mwanaume wa ndoto za wanawake wengi sana wanaohitaji wanaume kama wewe. Nikupongeze katika hilo. Mungu aendelee kukutia nguvu. Unatakiwa ushike vifungu vya Biblia namna hiyo. Na hivyo ndio inavyotakiwa Kilaka. Itabidi umtumikia Mungu ukiwa bado kijana ili uzeeni ukale matunda yake.
Mimi najua una sari, una Mungu. Sasa kama una Mungu, kwa nini unatanguliza tu kwamba nataka niachane na Bantu? Ujue ndoa siku zote, ndoa inataka kuvumiliana. Bila shaka unaniagiza mimi nitoke hapa niende kwa Bantu ili nikaongee naye. Si umenipa hicho kibali? Kama umenipa hicho kibali, mimi nitatoka hapa, nitatafuta muda na nitaweza kuongea na Bantu. Bila shaka Bantu ananielewa, Bantu ananisikiliza. Kwa hiyo basi mimi nitaongea na Bantu. Baada ya kuongea naye nitakuja kukurudishia majibu. Ila tu katika akili yako neno kuachana hata Biblia haitaki. Sijui unanielewa?
Sasa mzee wangu, unajua wewe ni mzee wa busara, afu pia ukiangalia wewe ni mzee wa kanisa. Mimi sijasema kwamba kanisani nitaacha kuja, ila kanisani nitakuwa nakuja kila Jumapili kama kawaida yangu, lakini linapokuja kuhusu swala la familia yangu kuleta changamoto, mimi siwezi kuvumilia kwa kweli. Na ndio maana nimeona hili nilifikishe kwako. Mimi naona tu niachane na Bantu. Nimeshindwa kuvumilia, naona kama nanyanyasika mzee wangu.
Hilo limeisha, niachie mimi. Mimi nachoomba kitu kimoja, jitahidi hata siku za katikati pia kuja ibadani. Sijui unanielewa? Kuhusu Bantu niachie mimi, ila tu neno moja ili ambalo silitaki, kuachana.
Naomba niruhusu niondoke.
Basi sawa mzee wangu, nashukuru kwa muda wako, lakini pia ningependa usubiri kidogo nikuandalie japo chai.
Hapana, swala chai nilipotoka mamako alishaniandalia, nimekunywa. Hivi ninavyosema naingia kwenye majukumu mengine. Nikutakia siku njema.
Asante. Na kwako pia.
Abigaili, umezungumzia wanawake, lakini kumbuka moja kati ya ndoto yangu ni kuwa na mwanamke mzuri ambaye amejaa kwenye moyo wangu na si mwingine ni wewe. Unawezaje kuzungumzia wanawake wengine tofauti na wewe?
Unachosema ni kweli na upo sahihi sana, lakini si kwa sasa. Kwa sasa mimi nahitaji Mungu awe ndani yangu na sio mtu mwingine yoyote. Wakati wangu ukifika, basi nitanena na Mungu na Mungu ataniambia. Sasa Kilaka, ni vyema uendelee kushika tu hivyo vifungu vya Biblia na sio kukamata mabinti hapa mitaani, itakusaidia sana.
Abigaili, nakuomba tafakari basi kidogo, au nifikirie. Sijawahi hata siku moja kumfuata mwanamke tofauti na wewe. Moyo wangu wote, akili yangu yote inakuwaza wewe tu. Sidhani kama napata muda wa kumfikiria mwanamke mwingine au kumfuata mwanamke mwingine. Moyoni mwangu upo peke yako Abigaili. Naomba ujaribu kuelewa ninachokizungumza basi.
Samahani Kilaka, naomba niwahi. Mungu akipenda tutaonana kwa wakati mwingine.
Ah, mbona kila siku mimi, maana kila nalofanya nakosea, ama fungu langu
Ya Mwenyezi Mungu, nini hiki?
nakosea, labda nilihendo nalia, oh yeah. Ah, nabii huyo, nabii huyo, nabii huyo.
Katika jina la Yesu, naachilia moto uchome katika jina la Yesu. Toka, toka, huwezi katika jina la Yesu. Toka katika nyumba yangu, toka katika maisha yangu, toka katika familia yangu.
Kelele! Nisikilize. Mimi sio pepo. Mimi ni mke mwenzako. Na hapa ulipo au wote.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele.